Watu wangu nataka niwaambie ni mbaya. On 14th hapa Nyayo itakaa mbaya. Arsenal fans versus Manchester United fans. Hii si mbwembwe ati unaona venye mpira mpango hapa. Hapa ni mbaya, tuko Nyayo Stadium na watu wakuje mapema. Juu hii game itakuwa game kubwa sana. Ufike tu mapema ushike seat yako. Juu sasa hapa nasikia ati kuingia ni free keli. Sasa hao tutaharibu watu na nini?
Arsenal wanaweza kweli?
Surely.
Wakuje tu waone.
Wakuje waone. Mafans wote wa opposition, Chelsea, Man City, Liverpool, Man U, PSG wote wako hapa. Arsenal fans watakuwa side nyingine na watapigwa.
Wanyamazishwe Ni baya.
Unajua idiot sasa kuna walking stick zingine ziko ndani ya boot hivi. Atavunjwa.
Enjoy.
Mimi nishaumia.
Ala. Ala.
Mbaya.
El Capitan. El Capitan. Ndio hawa. Ndio wako hapa.
Wako wapi?
Ndio hawa hawa.
Wako wapi watu wa Arsenal?
Ndio hawa hapa wako hapa.
Wanataka ni wakuja hapa tarehe 14. Kama unajua hatuna sema atajua kucheza. Unajua kucheza kwa online. Kuja hapa Nyayo, kuja Nyayo Stadium tarehe 14.
Cheza na mguu.
Itakaa mbaya, angalia tuliingia hapa saa ngapi? Tuliingia hapa saa ngapi? 5.
5:30.
Sasa hii ni saa ngapi? Na wamekaa tu kwa nyumba kina idiot wako na walking stick.
Sasa ni saa Mashisha tu.
Ma walking stick mashisha tu na kulewa.
Itakuwa ni mbaya, Eric.
Mbaya. Ni mbaya.
Eh? Itakuwa ni mbaya, si ndio?
Ni mbaya. Hey, ni mbaya. Ni mbaya.
Ishaanza kuwa mbaya. Unajua tujafika hapa.
Mbaya. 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 Mbaya.
Nipe, nipe, nipe. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Piga. Wewe, wewe, wewe. Chukua. Chukua. Wewe.
PSG United, tukutane hapa 14th. Hiyo Arsenal ya mdomo yenye mnapiganga tunaenda kuinyamazisha kwa igrao. Mkiwa hii side, si tukiwa hii side nyingine. Mtajua Manchester maisha. Wewe
Alafu
Kanzu. Iko! Iko! Huwa anaitwa Kodida. Huwa anaitwa Ekodida.
Alafu
Iko. Mama yangu. Ekodida, Ekodida. Hey!
Tarehe ni ngapi?
14.
Tarehe ni ngapi?
Siku ya mazishi.
Tarehe ni ngapi?
14.
Tarehe ni ngapi?
Ni mbaya.
Better than Onana.
Tutaonana lini?
Tutaonana kesho kutwa Mtondogoo 14.
Machaji na manyonyo is tuwekeni tournament. Mafans wa Chelsea watoe timu yao. Mafans wa Manchester watoe first 11, wa Arsenal na Man City na wa Liverpool, wengine ni wagani hata sijuangi. Alafu ni aje mafans wa Chelsea wapatane na mafans wa Arsenal. Yaani iko nikitona hadi twende finali. Unaona? Si ndio? Mimi najua ground itajaa. Sasa fan sugu wa Arsenal akuje, wa Manchester, wa Chelsea, wa Liverpool, wa Man City, wa Tottenham. Tuarrange hizi vitu manze. Twende wapi? Nyayo Stadium. Si ndio? Na si ati nini?
Wait, security. Shika huyo, shika huyo wewe. Wewe, Karo, what are you doing?
We, hii ni yetu, hii ni yetu, hii ni yetu.
Wait, wait. Karo, what? Wait, mshike, mshike. Mshike bro, mshike. Sikiza. Karo, just talk to me. This trophy is for Sunday.
Eric, go win your own trophy. Hii ni yangu.
But this is we're winning this one on Sunday.
Hii ni yangu.
Wait, bro, asitoke hapa na trophy.
Hapana, hapana.
Asitoke hapa na trophy. Tuko na game Sunday. Ni Man U na Arsenal.
This is my trophy. This is my trophy.
No, it's not your trophy and we've not played. We're playing on Sunday.
Eric,
Bro, asitoke hapa na trophy. Asitoke hapa na trophy.
did you win any trophy?
Security, nitie security wengine wawili.
You didn't win any trophy.
So why you carrying this? Did you win this one?
Yes.
We are playing on Sunday. Wait.
I don't know about Sunday. Hii ni yetu.
Wait, nitie security, nitie wewe.
Hapana.
Bro, asitoke hapa. Nitie security wawili. Arsenal wakipiga Man United, nitafanya vitu mbili.
One.
Nitanyoa nywele, nitatoka Kenya.
ERIC OMONDI mwenyewe.
A wall and Saturday. Halo, halo.
Tumesikia kuna story mingi sana about the Hate Watchers United.
Yes, sisi.
Eh? Wewe umekuwa chairman au umekuwa nani?
Wanaitwa mimi ni chairman. Masagara ni captain. Masagara ni captain wa Man U. Ni chairman wa Man U. Mimi ni chairman wa Hate Watchers na Champions of Europe.
Ukiangalia vizuri, kumekuwa na story mingi ya UCL winners.
Yes.
Excluding Arsenal as a club and fans wao wote hawajakuwa hapo ndani.
Yes. Yes.
Umekuwa ukifeel aje about all this?
Na feel ya kwamba wazee wamekaa upande moja na vijana wamekaa upande moja. Hiyo ni utamaduni ya Kiafrika.
Okay. Wazee na vijana.
Utamaduni ya Kiafrika, vijana wanakaa upande moja, wazee wanakaa upande moja.
The moment that PSG ilipiga tu Arsenal pale kwa penalties pale final.
Yes, nilifeel poa sana kwa sababu wangeshinda.
Ulifeel aje? Ulifeel aje?
Au, hata Masagara angekuwa hapa. Ai, hata ningezima
Masagara alikuwa ashajipanga na Tanzania. Wewe ungeenda wapi?
nini? Mimi nilikuwa naenda US. Nizime simu, ni change jina.
Visa ilikuwa ready.
Hata wangekuwa tao mpaka leo.
Kelele imekuwa mingi sana about Arsenal playing against Manchester United fans.
Hebu sikia, unasikia silence? Unasikia mtu anakimbia?
Ah, bado.
Kumenyamaza.
Lakini penye nimetoka town, nimesikia Arsenal fans wakipiga kelele mingi sana that they want to play against Man United fans.
On Sunday tuko hapa 14th. Mimi nakuwa Iko planned.
Oh, already iko planned? Ay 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 ay.
6-1. 6-1. Tunapiga 6-1.
6-1. Arsenal fans versus Man United fans.
Man United fans.
Nyayo Stadium.
Yeah, United position.
On 14.
Kama wewe ni wa Liverpool, Chelsea, Man City kunaweza join.
Kuguza kidogo tu.
Kidogo.
Hiyo lineup ya Man United fans.
Better than Onana. Better than Onana.
Jifanye ni Nigeria, jifanye ni Nigeria.
Yeah, I'm from Nigeria. They forced me from Nigeria to come to play.
Huyu tumetoka Nigeria. Yes.
I play for South Africa, Amazulu FC. I play in
Amechezea mpaka kwa China, anaongea mpaka Kichina.
Ujamaa.
I play in China.
Ukiangalia squad ya Arsenal vizuri, eh? Kuna pale USEFUL IDIOTY, Hype Balo. After hapo, kuna Wagwena, after hapo sijui mwingine. Labda kina Chris Baby.
Hakuna.
Wanaweza piga mafaso wa
Chris Darling, Chris
Wai kuja.
Oh, So si Chris Baby sahi.
Chris Darling. Ah, Chris Darling.
Eh? On this other side kuna Masagara.
Wai unaona wanafanya
Kuna YY. Niendelee na list ama ni?
Wai, utafanya waogope. Usiendelee.
Score prediction ni ngapi?
Ha?
Score prediction ni ngapi?
Sisi tunapiga 6-1.
6-1.
Yes.
Ahead of this match, utawaje mafans?
Naambia mafans tujaze Nyayo. Watu wa Arsenal wakae left. Watu wa Manchester wakae Yes.
Just the final question, yeah? Najua kutakuwa na a lot of stories, eh?
Yes.
What is the criteria unatumia kukuwa na first 11 yako for the Man United fans and Arsenal fans?
Hiyo tunaenda
Specifically about the Man United fans. Unatumia criteria gani?
Ni watu wa mimi na Masagara tutakaa chini pamoja na Maina Kageni. Alafu tu decide ni nani watakuwa kwa first 11. Tunaleta coach kutoka France. Anafika hapa Monday. Anatoka Sunday, atafika hapa Monday asubuhi, tutamchukua airport.
For any fan mwenye anajua ball na any fan wa Man U mkubwa, like fan tu anajua ball na angependa kuparticipate in that team, ungemwambia?
Tuko hapa na meeting on Wednesday.
On Wednesday.
All Manchester United fans players.
Oh, fans players.
Tutakuwa na trials hapa.
Oh, trials.
Tunafanya trials za mafans. So watakuja hapa Nyayo tuchague nani mnoma.
Unasema wanoma ndio watakuwa.
Wanoma ndio watakuwa.
Ahead of that match, Arsenal fans utamwambia nini sasa?
Poleni kwa matanga. Mazishi ni 14th.
In case Arsenal fans wapige Man United fans.
Hawezi, hawezi. Hawezi, hapana. Hata game ya mwisho tuliwapiga haiwezi, haija, haiwezi.
Mimi swali zangu huwa zinajibiwa.
Haiwezi.
In case Man United fans ipige Arsenal fans. Tuseme sasa nyinyi mwapiga.
Man United, Arsenal wakipiga Man United nitafanya vitu mbili.
One.
Nitanyoa nywele. Nitatoka Kenya.
Zote atago. Si tunachagua moja.
Nitatoka Kenya na niende Uganda.
Na in case mwapige.
Tukiwapiga, of course tutawapiga.
Au wafanye nini?
Tukiwapiga, wakubali hao ni bibi zetu na tumewaoa.
Ni mbaya.
Asante.
To lose.
Wewe ni fan wa Tottenham. Wewe ni fan wa Tottenham. Wewe ni fan wa Tottenham. Huyu jamaa ni fan wa Tottenham. Ana hate na Man U. Kumbe ni wa Tottenham.
Si ni chama.
Chama gani?
Tuko chama moja jamani. Masagara tuko chama moja.
Chama moja ni gani?
Tumeshikana chama moja. Chama moja sasa hivi.
Wewe ni fan wa wewe ni fan mama yangu.
Hii ni collision. Jamani, hii ni collision.
Wewe Kumbe jamani fan ya Tottenham.
Jamani, hii ni collision.
Acha kuguza.
Tu kimoja.
Acha kuguza YY.
Nyinyi fan wa Tottenham.
Mbona unaguza mtu?
Tarehe asikiza, wametengeneza chama tarehe 14 Nyayo Stadium.
Hii ni collision.
Arsenal fans versus Manchester useless fans. Equally
Na tutawapiga. Na tutawapiga bro. Tutawapiga.
Na unajua YY hucheza ball.
Usiite Manchester hivyo.
Tarehe 14.
Unajua kucheza?
Hey, nyinyi mnanijua ama mnanisikia? Sinyasi itaongea.
Ona.
Tarehe 14 Nyayo. Arsenal fans versus
Si hatuongei sana sasa.
Tusiongee sana.
Sawa.
Si vile wanasemanga tu ni
Masaa. Time. Tupatane tarehe 14. YY.
So I'm being bullied here, Ati. Why am I still wearing an Arsenal jersey? Yet the season ended kitambo. I told you people I'll wear a different Arsenal jersey for 60 days. Hopefully I lose weight so I can fit into some. But we're only on day 16. Arsenal fans will move on when we feel like moving on. Don't tell us, move on. The season ended kitambo. We will move on when we decide to move on. And so far, I have not decided to move on. Mwah.
Game inaweza anzia hapa.
Game ni kwa ground.
Mko wengi ndani nini hizo?
Game iko kwa ground. Si boxing wewe.
Hapa Mcheza ball.
Si boxing wewe. Si mcheza ball nyinyi.
Mkono bwana. Unatumia nini? Tumia kucheza zoezi gani?
Hapa tuko tunakutana futa, si kucheza hapa mangumi wewe.
Mcheze futa nyinyi.
Wewe wacha mambo yako.
Acha mtu aongee. Wacha mdosi tulia, mdosi aongee.
Tukutane kwa ground, unatoa nguo ya nini?
Hivyo ndio nini? Wewe utadharau mdosi hapa. Utadharau mdosi hapa wewe.
Utatoa nguo mbele ya mdosi.
Hi guys, thank you very much for joining us today for this very important and historic press conference. We are very happy people. Hallelujah.
Yes.
Mungu halali. Mungu halali.
Yes.
Let me tell you, yani we are here, we would not have been here, bro.
Yes.
Tungekuwa hapa leo?
Hatungekuwa hapa kama wangeshika hiyo.
Tulia kwanza. We want to say thank you. Tulia kidogo. Wewe kuna mdosi hapa.
Kama wangebeba hiyo kitu tungekuwa hapa.
We want to say thank you to SportPesa for allowing this thing to happen. Arsenal wangeshinda Champions League, hatungelala.
Yes.
Lakini Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
How many Champions Leagues do we have? 3.
3.
How many leagues do we have? 13.
13 leagues.
Hawana hata moja.
Wako na ngapi Champions?
Tulia bro. Guys, we have a game.
Yes.
We have a game on the next Sunday on 14th. Tuko na game Nyayo Stadium. Mungu asante sana.
Yes.
Na thank you Mdosi, God akubless. SportPesa wametu enable. Tutakuwa na once and for all. Finally.
Lazima ishe.
Tangu nizaliwe watu wanauliza kati ya Man U na Arsenal gani kali?
Tunaenda kujua.
Ah, unajua ni gani?
Ni Manchester United. And this is what we are going to do.
Hujui kufanya press conference bro, tulia utapewa mic.
Yes.
Guys, we are getting carried away. On the 14th of this month, that is next Sunday, mafans wa Man U watacheza na mafans wa Arsenal.
Correction kidogo.
Yes.
Mafans wa United Coalition.
Opposition.
Opposition.
Yes.
Tunataka mafans wa Manchester City.
Yes.
Wa Liverpool.
Yes.
Wa Chelsea.
Yes.
Wa PSG.
PSG. Yes.
Lazima wakuje. We must settle this beef.
Hata Tottenham.
Wakuje wote.
Wakuje wote.
Hao watu lazima tupatane nao.
Watu wa Man U. Watu wa Man U. Watu wa Man U tupatane Sunday.
Ushaongea.
Tupatane Sunday.
Yes.
Sunday. Sunday.
Mshaongea.
Chukua mic. Hamuna kikombe.
No.
Hamuna kikombe, mko na mic.
Mshaongea ni sawa. Mshaongea. Mshaongea. So, ladies and gentlemen, it has always been the whole world against the Arsenal. And it is not new. Si ati hatujui. Tunajua. Tulijua hata hate watch. That's why tumewin hii season. Na venye wamesema wako na bahati. Hiyo unajua, wacha nikuambie. Nilikuwa nimewaambia mapema one kudingli uma. Na venye wameitisha hii game ya tarehe 14. Arsenal fans versus Manchester useless fans. I say it loud and clear. Manchester useless fans. Tutawapiga one kudingli na hiyo one kudingli ikiingia.
3-0.
Si tuko na coach, wao wako na coach. Si tuko na coach.
Coach wao ni Ghost Mulee.
Yes.
Sisi coach wetu ni Benni McCarthy. Hallelujah.
Ni sawa. Okay, mimi niko na swali moja.
Hayuko around
South Africa. Benni McCarthy, the coach wa Harambee Stars. Huyu alikuwa na ulikuwa na ule coach wa
Tulia. 2003 mimi niko na swali. Huyu coach wenyu 2003 and 3 ashaiketi na Arsene Wenger wakakunywa a cup of tea.
Wanafanya nini? Ni mtu wa Man U.
Anafanya
Ndio mimi nimekuuliza.
Huyu alikuwa na Arsene Wenger.
Yeye alikuwa na tena.
Yeye alikuwa na Arsene Wenger. Coach, waambie tarehe 14 wa expect nini? Na wa make sure hata nyinyi wenye mnaongea na hii mdomo, make sure mko kwa uwanja mnacheza.
22 years is a long time.
Yes.
Na unajua mimi nilikuwa na luncheon na Arsene Wenger in 2003 when I was a Harambee Stars coach. That is why sisi watu wa kuropokwa na maneno, we want Sunday the 14th you come and see the current EPL champions be crowned Kenyan champions in Nyayo National Stadium. We don't talk much, we do it on the pitch just like we did it this year.
Kitu inatenganisha mafans wa Manchester useless na kichapo ni nini? Na nitarudia na kusema
Oh, guys.
Utaona.
Our coach,
Sawa, tutulie sasa.
Tulia.
Tulieni.
Tulia.
Aongee.
Wewe tulia, wacha Wewe acha mtu aongee.
Tulieni.
Wacha mdosi tulia, mdosi aongee.
Tukutane kwa ground, unatoa nguo ya nini?
Hivyo ndio nini? Wewe utadharau mdosi hapa.
Unataka kutoa nguo mbele ya mdosi.
Utadharau mdosi hapa wewe.
Sawa, tulieni.
Utatoa nguo mbele ya mdosi.
Utadharau wewe kwenda huko. Hivyo ndio mlishindwa.
Wewe kijana, ukuwe na heshima.
Wacha mtu aongee.
Kama ni cancel,
Ukuwe na heshima wewe. Ukuwe na heshima.
Tulia, tulia, tulia.
Sawa, tulieni.
Tulia.
Sasa mimi niko hapa kwa sababu tu moja. 22 years later, Arsenal wameshinda league. Kushinda league tumeona sherehe Nairobi nzima. Alafu ikifika kwa Champions League Wakashindwa. Apparently pia haters of Arsenal wako wengi sana.
Tuko.
Starting with ERIC OMONDI, chairman wa Man U. Na yeye ndio captain sasa wa team hiyo itakuwa Manchester United na United Opposition. Alafu tuko na USEFUL IDIOTY. Yeye amepanga sherehe zote za Arsenal Nairobi.
Arsenal General.
Wamekonda.
Sasa walitafuta sponsor. Kama SportPesa tumesema. Unajua hapa Kenya hata fans ndio wanajuanga better football than players. Wanajuanga better football than coaches, si ndio? Kwa hivyo tukasema hao fans wakutane kwa pitch. 14th of this month pale Sunday tumeorganize, tumebook Nyayo Stadium. Kujeni nyi wote tuone sasa To settle it for once and for all.
nani ndio nani. Yes.
Ni Arsenal ama ni Man U?
Ni Man U.
Free entry for all the fans.
Manchester United.
Tukuja tuone hawa watu kama wanajua ball ama ni mdomo peke yake. Si ndio?
Arsenal ni mdomo.
Kwa hivyo SportPesa tuna sponsor yote, referees, entertainment itakuwa hapo. Kila mtu akuje tuone nani atashinda hiyo game.
Yes.
Sawa.
Tunaomba tu hivi.
Tukutane 14th of this month.
Tunaomba hapo Nyayo, half of Nyayo ikuwe ni watu wa Arsenal. Hii side ingine ikuwe ni watu wa msitoke tu pamoja.
Yes, unajua hatutaki vita.
Hatutaki vita.
Hatutaki vita. Organization security itakuwa nzuri sana. Kila mtu ajitokeze. Alafu after that tuone celebration. Nani ndio ako entitled ku celebrate.
3-0.
Arsenal walishinda.
And don't forget to wear your jersey.
Man U hajashinda
Mtu
Wear your jersey.
Wangu Arsenal.
Vaa jezi yako. Vaa jezi yako.
Yes. Eriko, Eriko, tafadhali. Eriko, na hakuna kuepa hiyo siku, nakujua. Eric, nakujua. Hakuna kuepa. Coaches, hakuna kuepa.
Wewe niwaulize swali. Maina Kageni anacheza namba 11. Namba 11.
Na Maina, watu waanze kupractice kutoka leo tafadhali. At least sasa mko na one Nyinyi fans.
Watu wa Arsenal kuhema nyota hema kwa hiyo uwanja. Hiyo kuhema mnaenda hiyo uwanja mnaenda kuona kwa hiyo Nyayo Stadium wewe kijana wewe.
Khaligraph, Khaligraph ndio goalkeeper.
Kwa hiyo pitch si mdomo inakimbia. Watu wafanye tizi kiasi. Ndio at least to entertain spectators wetu.
Hatutaki watu waanze kushikwa na stitches huku
Ati Khaligraph ndio gola. Ati gola.
Wewe ni gola, wewe ndio una coach anatupangia, wewe ni coach.
Si amenipigia ameniambia ni gola.
Funga mdomo.
Khaligraph ndo gola.
Central defending midfielder.
Atakimbia.
Sawa, BN anacheza kama attacking midfielder. Wewe ndio unatupangia.
Ha?
Wewe panga shughulika na kitchen yako.
So siku ya makelele imeisha, watu wajipange.
Patane 14th.
14 Sunday ikifika, tuone nani ndio anaweza shinda hiyo kikombe.
Free of charge. Entry ni free, si ndio?
Si ndio? Entry ni free.
Okay.
Everybody is welcome.
Sawa.
Kama wewe ni fan wa hizo timu zote, tafadhali jitokeze. Tuone wale watu wako na mdomo kubwa kama wanaweza cheza ball ama inakuanga tu ni mdomo, si ndio?
Wa United mdomo.
Mimi I predict 3-0.
Mpaka mnatafuta mpaka mnatafuta mafans wa timu nyingine ati ndio mcheze against the Arsenal.
3-0. Three kudingli.
Hapana.
Hata in fact, ona, in fact mdosi tafadhali hii game iwekwe kesho. Kama
Hapana, hivyo ndio mlishindwa.
Wapatie time ya
Kelele mingi.
Wapatie time ya
Kelele mingi.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Hawaja
Wewe kaa chini wewe, kuna swali.
Kaa chini, kuna maswali.
Sisi tunatoka.
Oh.
Winner.
Yes.
So tuko na trophy nzuri sana hapa. Alafu kumbuka hii rivalry, hii ni bragging rights peke yake. Unajua whoever loses this match aambiwa anyamaze until the next season ianze na mtu mwingine ashinde hiyo kikombe.
Asiwahi jaribu kuongea.
Very important.
Hii ni bragging rights ndio sasa wale hii mdomo yote tuisettle pale kwa pitch.
Inyamazishwe.
Yes.
Si ndio? That is what people are winning for this one. Sawa?
Hiyo ni yetu.
Sunday, ona Sunday, ona Sunday.
Asanteni sana.
Ona Sunday.
Hiyo ni yetu.
Ona kitu tunafanya Sunday.
Hiyo ni yetu.
Mmeguza kikombe hii season.
Unasikiaje?
Wameguza kikombe hii season. Wameguza kikombe hii season. Hii hata
Asante sana. Asante sana.
Twende nayo.
Yote sawa.
Yes, sir. Thank you.
Tukutane Sunday.
Tukutane Sunday.
Tukutane Sunday.
Tukutane Sunday.
Daktari.
Ehe.
Mbona umetoa gari viti?
Nataka kuweka space kubwa. Juu nataka niokote mafans wa Arsenal wameanguka anguka huku kwa njia. Si walikuwa wanapanga kwenda town. Sasa wanaanguka wakirudi. Wanarudi siaka, sio Saka sasa. Sio. Wanarudi siaka siaka hadi nyumbani. But thank you so much for the teams that supported us tuweze kushinda timu ile. The United Opposition has really showed up. So inaonyesha United Opposition mkiungana mnaweza kuwa na nguvu. Thank you so much to the rest of the small teams that supported Man United as we conquered the weak Arsenal. Thank you so much, Arsenal fans. See you after 22 years. Sawa?
But then, come to think of it, when was the last time Manchester United won the Premier League? Like,
Wakati wa zamani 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 za kale, wakati na ambapo hapa basi bila shaka pale kuku zilikuwaga na pembe, ng'ombe hazikuwaga na mkia. Hapa basi yaaminika namna gani? Yani ina maana ni wakati wa zamani za kale kabla ya kuzaliwa kwa
Okay.
Hakuna kung'ang'ana, hizi tunatoka hapa bila jasho, bila jasho.